Hujambo mpenzi mpishi, leo tupikeni mawengo au kwa kizungu spleen. Kwa hiyo mawengo yenyewe ndo kama haya. Hapo nilikuwa nimeyatoa ngozi ndo yakafanana kama hivyo, lakini unaweza ukayapika bila kutoa ngozi. Utaweka chumvi kisha utayachemsha, na baada ya kukauka maji vizuri kama hivi ndio utaanza kuyakatakata, na madhumuni ya kuyachemsha ndio uyakatekate ni upate urahisi katika kukatakata, kwa sababu kama mlivyoona inapokuwa mbichi inakuwa inaweza kumumunyuka vile ukikata. Kwa hiyo unaichemsha ishikane, kisha unaikatakata. Pembeni utakaanga kitunguu maji kama kawaida, yani utapisha kama unavyopisha tu mchuzi wa kawaida upendavyo. Kwa hiyo hapo nilikaanga kitunguu maji, nikaweka kitunguu saumu na spices, niliweka pilipili manga na paprika, pia utaweka pilipili boga, tomato ulizozisaga na tomato ya mkebe, ukoroge vizuri. Kisha utafunika na uache tomato ziive. Lakini kabla ya hapo pia niliweka vidonge vya supu. Kwa hiyo utafunika uache tomato zako ziive, na baada ya kuiva utakuja uweke mawengo yako kama hivyo. Na haya mawengo huwa ni matamu sana, hasa yakipikwa vizuri, yani yakipikwa yakipikika yanakuwa matamu sana. Alafu hapo niliongezea maji na dania, nikakamulia na ndimu, na utaacha itokote tena kwa kama sekunde 20, na baada ya hapo mawengo yako tayari. Unaweza ukatuambia hapo kwenye comment section kama ulishawahi kula mawengo na ulionaje. Mimi haya mawengo napendelea zaidi kula na wali wa nazi na maziwa mala. Kwaherini.